Basi ndugu wapenzi na Wakristo wenzangu, ninawasalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninawakaribisha kwa ibada yetu hii fupi siku hii ya leo, na basi tuombe tunapoanza ibada yetu. Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakuheshimu kipindi hiki na siku hii ya leo, ikiwa ni Jumapili inayotangulia Jumapili ya Mitende tunapoelekea Pasaka. Tunakuomba kwa unyenyekevu tubariki tunapotalizingatia neno lako. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapendwa, tutazingatia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 fungu la kwanza kuendelea hadi la 8, na ujumbe wetu ni kula kutoka kwa Bwana. Napenda niulize, je, umewahi kuchoka au kujawa na wasiwasi na kukosa mlango wa kutokea? Hii ni hali ambayo humkumba mwanadamu na hasa Mkristo ndani ya kanisa na katika jamii. Hii ndiyo hali inayoikumba Kenya na ulimwengu kwa ujumla. Leo tukiwa na uoga na wasiwasi kuhusu janga hili la COVID-19. Uchumi umezorota, watu wamefungiwa, biashara zimekwama, wanafunzi wamerudi manyumbani, hatujui itakuwaje. Haya ndiyo alimpata Eliya. Katika sura ya 19, ukirudi nyumaye unasoma kuwa Eliya alipowaua manabii wa Baali, basi Yezebeli alimtafuta akitaka kumuua. Naye basi kwa sababu ya uoga na kukata tamaa aliketi chini ya mretemu na akaiombea roho yake afe, akisema yatosha. Yaweza kuwa hata sisi tumefika kiwango hiki kama Eliya. Tumeketi, tumechoka, tumeona afadhali kufa, tumesema yatosha. Ni kweli wanadamu hufikia mahali wakachoka. Wale ambao mnafuatilia habari na katika runinga jana katika KTN tulikuwa tunafuatilia mtu mmoja wakati kulikuwa na sokomoko pale katika kivukio cha feri. Watu wakipigwa kwa sababu makataa ya muda wa saa moja amefika. Mtu mmoja alipohojiwa alisema afadhali hata kufa na gonjwa hili kuliko kugongwa na marungu namna hii. Ni kweli haya ni matamshi ya mtu ambaye amekata tamaa. Lakini leo nina ujumbe kwako. Habari njema ni kwamba jibu liko, jibu ni kula kutoka kwa Bwana, kumtegemea Mungu, kusimama na Mwenyezi Mungu. Ni jibu kwa waliokata tamaa. Malaika hutuamsha, hutupa nguvu. Tunaposoma katika Wafalme wa Kwanza sura hiyo ya 19 fungu la 5 nasoma, naye Eliya akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Ndugu zangu, malaika alimuinua Eliya. Eliya akala akapata nguvu kwa kazi kubwa iliyokuwa mbele yake. Iwapo tumelemewa kama vile Kenya leo, ni wakati wa kula kutoka kwa Bwana. Lakini pili, tena ni jibu kwa walio na woga. Hakuna mtu asiyekuwa na woga na wasiwasi anapotishiwa kuuawa. Ni kweli Eliya akakimbia. Hata leo twaweza kukimbia majukumu kwa woga katika tatizo ambalo limesimama mbele yetu. Ni nafasi ya kupunguza woga na kuongeza imani. Mwambie mwenzako kupunguza uoga na kuongeza imani. Ndugu zangu, kweli kabisa twaweza kupunguza uoga na tukaongeza imani. Na hili ndilo jambo litatusaidia hata msimu huu, wakati tuna changamoto hata ya kutoingia kanisani kumwabudu Mwenyezi Mungu. Uoga uondoke, imani iongezeke na tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tatu, ni jibu kwa walio na safari ndefu ya kwenda. Ukiangalia fungu la 8 ni kwamba Eliya alipata nguvu za kusafiri kwa siku 40 baada ya kula kutoka kwa Bwana. Ndugu zangu, kumbe tutaweza kupata nguvu kwa safari tulizo nazo zikiwa ndefu namna gani. Inawezekana tuna safari ndefu, safari ya masomo, mwingine hata ndio anaanza kidato cha kwanza, safari ni ndefu. Kama umeingia college mwaka wa kwanza, safari ni ndefu. Umeanza ndoa mwaka wa kwanza, safari ni ndefu. Umeanza biashara leo, kuna wengine walianza miaka 20 iliyopita. Safari ni ndefu. Kula kutoka kwa Bwana upate nguvu za safari hiyo ili uweze kufaulu katika maisha, maana unamhitaji Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nne ni kuwa ni jibu kwa walio na wito wa kazi maalum. Ukisoma fungu la 15, na napenda nisome hapo, Eliya alikuwa na kazi maalum.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati awe mtie mafuta awe nabii mahali pako. Kwa hiyo tukiangalia Eliya alipopata nguvu alikuwa na kazi maalum ya kuwatia mafuta watumishi wa Mungu. Wa kwanza alikuwa ni Hazaeli awe mfalme wa Shamu, wa pili alikuwa ni Yehu mwana wa Nimshi awe mfalme wa Syria, na Elisha awe mtu atakayechukua nafasi yake. Yaweza kuwa hata leo sisi pia Mungu anatuandaa kwa nafasi na kazi maalum kanisani, kijijini, kila mahali. Chukua nafasi yako ule kutoka kwa Bwana upate nguvu kwa kazi hii maalum, kazi ya mwenyekiti, kazi ya kuwa mwombezi, na waombezi ndio nafasi yetu. Kazi ya kuliombea kanisa na imani kwa Wakristo ni nafasi yetu, tuichukue na tuitekeleze kwa uaminifu. Unahitajika sasa kwa nafasi yako. Kenya inakuhitaji, kanisa linakuhitaji, familia inakuhitaji. Cheza nafasi yako, vinawezekana. Tunapohitimisha ujumbe wetu wa siku ya leo, tupunguze uoga, tuongeze imani. Mungu atatuita tule kwake tupate nguvu, ili liwe jibu kwa uoga tulio nao wakati tumekata tamaa, kwa safari ndefu tulio nayo, kwa huduma tunayoitiwa. Eliya alipata nguvu, hata sisi twaweza kupata nguvu. Mungu wa mbinguni awabariki. Basi tuombe tunapokamilisha ibada yetu na neno la Mungu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa maana Bwana umesema nasi ni wakati wa kula ili tupate nguvu, licha ya wasiwasi na uoga ambao Bwana umekumba maisha yetu na Kenya hii, lakini Bwana tutapata nguvu kwa safari iliyo mbele yetu, safari ya imani. Bariki e Mungu wetu, tunaomba kwa imani kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Na wapenzi, tumekamilisha ibada yetu. Kumbuka kutoa sadaka yako na Mungu atakubariki kwa ajili kazi ya Mungu itapata kuendelea, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante.